Watulivu. Wananchi wanawezaje kuwa watulivu katika hatua ambapo mtu kaingiziwa chupa matakoni? Samahani kwa kutumia neno hili, lakini sina namna nyingine ya kulitamka. Yani mtu kaingiziwa chupa matakoni, anataja maumivu aliyoyapata na waliomfanyia. Polisi wanakuambia kuweni wavumilivu, subiri kwanza. Kwa hiyo sisi tutakwenda kuchukua hatua zingine zile ambazo ziko ndani ya uwezo wa kisheria kwa mawakili wa kujitegemea, kwa maana ya kufungua kesi za madai za udhalilishaji na kufungua kesi za kikatiba, tukitaka maadili ya hao ambao wanatuhumiwa kushiriki kufanya matendo hayo ya kinyama, ya sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Kwani mlivyofika sehemu ya dawati kufungua kesi waliwaambiaje?
Mkuu wa mapolisi wote hapa Manyara ni kamanda wa polisi wa mkoa. Kwa hiyo hata ukienda huko sehemu zingine, utakachopewa ndio hicho ambacho umepewa kama msimamo wa jeshi la polisi mkoa. Kwa hiyo kamanda amesema wananchi wawe watulivu. Hatutegemei katika itifaki za kijeshi kuona kwamba kutakuwa kuna kamanda mwingine aje afanye tofauti na msimamo ambao umetolewa na kamanda wa polisi wa mkoa. Kwa hiyo tunaamini kauli ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara ndio kauli ya polisi mkoa wa Manyara na ndio msimamo wa jeshi la polisi kwa maana hiyo. Kwa hiyo tumepokea, kupokea ni jambo moja, lakini kuridhika ni jambo lingine, kwa sababu sheria haituelekezi hivyo, na sisi wote tuko chini ya sheria, tunapaswa kufuata sheria. Jeshi la polisi limeanzishwa kwa mujibu wa sheria, mamlaka yake yapo kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo wanapaswa nao kutii sheria bila shuruti, kama ambavyo wanawaambia watu wengine watii sheria, na wao watii sheria kwa kupokea malalamiko yanayoletwa, hata kama ni ya kijinga, hayana ushahidi, sio ya msingi, hayo yatakuja kujulikana kwenye hatua zitakazokuja. Lakini walau ili kuendelea kuongeza imani kwa jeshi la polisi, ni vema sana polisi wakatimiza tu wajibu wao. Lakini kuna jambo ambalo la msingi nitaka nilisahau, na ni vizuri nimelikumbuka. Awali tulihisi kabisa kwamba hatuwezi kutendewa haki kwa sababu wakati tunafika tulimkuta mkuu wa upelelezi wa mkoa.